Hii ni Mtoro TV.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha darsa nyingi sana ili kusudi kufika katika hilo la kuweza kupata watu ambao watakuwa wakitaamaliana wao kwa wao kwa uzuri ili waweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu tunajua kwamba lengo si hapa tu duniani, bali tuna maisha mengine ambayo ni mazuri zaidi tulioahidiwa na Mwenyezi Mungu, ili kusudi tuyapate haya. Na hayo kuyapata yana taratibu zake za kuweza kuishi katika dunia hii na kutaamaliana na watu ili kusudi ufike hapo tunapopataka. Sasa Mtume miongoni mwa darsa zake alipata kusema siku moja hadithi hii. Mtume anasema, aliwauliza masahaba, atadhuruna manil muflis, kana kwamba anafungua mlango wa kutaka kuzungumza jambo hasasi. Anawaambia, atadhuruna manil muflis, mnamtambua nyinyi nani aliyefilisika? Kikawaida wao masahaba walikuwa wanajua kama tunavyojua sisi. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-muflis man la dirhama lah wala mataa, kwamba mtu aliyefilisika ni yule ambaye la dirhama lah, hana pesa, na hii pesa sio ya kukaa mfukoni, ni pesa, hana account yani. La dirhama lah, hana account ya kuendelea, wala mataa, na wala hana asset, hana vitu vya kidunia hivi, majumba, mashamba, hivi vyote mataa. La dirhama lahu wala mataa. Huyu ndio ambaye mafuhumu ya masahaba kwa wakati ule wanaulizwa, wanasema muflisi ni huyu akiwa hana vitu hivyo, kama alikuwa navyo zamani alafu vikapotea, ni muflisi. Mtume sasa anawafungulia kuambia maana alhaqiqi lilmuflis, akawaambia almuflisu fina man yati yawma alqiyama, mwenye kufilisika ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama bisalati wazakati wasaum wasadaqa, akaja na vitu vyote vimetimia. Anakuja siku ya Kiyama mtu swala yake imetimia, zaka ametoa kwa ukamilifu, sadaka ametoa, na hija amekwenda. Lakini ajabu, wayati waqad shatama hadha, lakini anakuja mtu yule katika huo mzunguko wake wa maisha, waqad shatama hadha, amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Basi mambo mengi amefanya, amembughudhi huyu, amemsengenya huyu. Muislamu huyo ambaye alikuwa anaswali kiukamilifu, anafunga, anatoa zaka, lakini anakuja sasa katika upande wa taamuli na wengine, amemharibia huyu, amemchafua huyu. Basi pale tukio litakalotokea, Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi, basi atapewa huyu aliyeharibiwa jambo lake, aliyemwagwa damu, aliyesengenywa, min hasanatihi, kutoka katika yale mema yake aliyofanya yule bwana, zile sala zake, zaka yake, hija yake, zinachukuliwa zile hasanati, anapewa yule mpaka liwe limekidhi haja ya ile jambo alilofanyiwa. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, anapewa huyu katika mema yake na huyu anapewa katika mema yake.
Fa in faniyat, conclusion anasema mtu, fa in faniyat, kama yatakwisha yale mema yake sasa kwa kuwalipa watu waliowafanyia mabaya, kinachotokea sasa, ukhidha min khatayahum, kama itakuwa hayajashibisha wale watu ambao uliwafanyia ubaya, umemsengenya, umemteta, umembughudhi, umemdharau, basi yamekwisha mema yako kwa kulipa madeni. Sasa yakisha yale mema na bado watu wanakuja kudai kwamba mimi pia kanifanyia hivi mtu huyu, anasema Mtume, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa mabaya yao wale ambao uliwafanyia ubaya, huna cha kuwalipa. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yatachukuliwa mabaya yao kisha atatupiwa yeye yule aliyekuwa na hasanati nyingi sana, kalipa watu zimekwisha, sasa yanachukuliwa mabaya, akakufanya hivi, lete kiasi fulani, tunaingiza kwenye daftari lake. Basi ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale mabovu yao, faturihat alayhi, atatupiwa yule, thumma turiha fi nnar, kisha anatupwa motoni. Huyu ndiyo muflis kwa mtazamo wa Uislamu, kwamba alikuja na amali njema zilizojaa, zile amali zake zikageuka kulipa madeni ya watu waliowafanyia ubaya. Sasa wewe na mimi Muislamu mwenzangu, kwa wakati huu tuliokuwa nao, haya mema yetu tunayoyafanya yana vigezo na viwango vya kulipia madeni? Maana huyu mazuri yake yamechukuliwa akalipa madeni kwanza. Sisi je, swala zetu zinavyo viwango vya kuweza kwenda kulipa madeni ya watu tunaowakosea? Zaka zetu zinavyo viwango? Hija zetu zina viwango vya kuweza kulipa madeni, sio kumridhisha Mwenyezi Mungu, kulipa madeni. Hili ni assignment kila mtu akajiulize. Lakini kinachobainika hapa ambacho kimemponza huyu, zikabadilika amali zake zikabakia kulipa madeni, ni kwamba alidumu katika ibadati vizuri kabisa, lakini amefeli katika muamalati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia adinu muamala, dini ni muamala. Tunaswali, tunafunga, tunahiji, tunatoa sadaka, lakini je, muamala wetu uko standard? Hii ndiyo question ya kuweza mtu kujiuliza na kuweza mtu kujipekua, ili kusudi tuepukane na swala la kwenda kulipa madeni. Hawa hawa tunaoshirikiana nao, ambao pengine utamuona mtu ndugu yako mlevi, hujamkabili kumwambia kwamba bwana, hii hali unayokwenda kwa ihsani, hali unayokwenda nayo si nzuri. Wewe sana ndio unasema levi hilo bwana. Kwa hiyo hujampa haki inayotakiwa wewe kumpa, umemdharau, umembeza kwa ule ulevi wake. Sasa leo anakaa pembeni, anasubiria hiyo swala yako wewe unayokuja kuswali hapa ili kusudi yeye alipo, kwa sababu wewe ulimbeza, hukumsaidia. Angalia hasara inayopatikana. Wewe leo unakuja kuswali hapa msikitini khamsa salawati, lakini ukimwangalia mwenzako unamwangalia kwa jicho la kiduni kabisa, na wakati Mwenyezi Mungu anajua ma ukhfiyat min al-ayun, kile kinachofichikana katika jicho. Ukimwangalia mtu kwa jicho la duni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahesabu na inaandikwa. Unatakiwa muangalie mwenzako kwa jicho la sharafu, kwa adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinatolewa humu ndani ili kusudi iwe ni protection Ya kuweza mtu kujizuia asije akapatwa na hilo afatul kubra ya kuweza kufilisika. Leo tukiangalia vijiwe vyetu vingi sana vya nje tunavyokaa ni vijiwe ambavyo tunamwaga zile hasarati zetu. Sasa pale tutawazungumzia watu, tutawateta watu, kila jambo litakalofanyika pale halina kheri. Lakini je, watu wale wametengenezwa wapi mpaka wanapata hasara ile? Wametengenezwa ndani ya jamii, na mahala ambapo walitakiwa wapate ile kinga yasiwapate hayo ni nyumba hizi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba msikiti imefika wakati uchukue nafasi yake ili kusudi kuwajengea watu kinga ya kuweza kutopata hayo ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama ya kuwa watu wenye kufilisika.
Hii ni Mtoro TV.